Yeye anaitwa Osta Double Suchi, mtu mbaya, askari mmoja toka Bongo Trendy. Sina tatizo na mtu, napita kama upepo unabisha. Right now unajua nipo na nani? Nataka nikiwa mkubwa niwe kama
Ni aje?
kawa.
Kama kawaida.
Barida.
Fresh sana.
Ah, Beyonce wa Buza.
Waafrika sio wabuza.
Wewe mahaba haya.
Wewe
Bwana, mimi nataka nikiwa mkubwa niwe kama wewe mzee.
Kama kawa.
Nifanyaje niwe kama wewe?
Komaa tu na maisha, tafuta hela. Basi.
Tafuta hela, hela nitafutaje? Mimi sina dada wa kufanya eti na mimi niende kuiba anko.
Wala ni kupambana tu. Unajua, amini unachokifanya. Mimi nimeanza kufanya comedy muda mrefu. Ilifika kipindi kila mtu alishanikatia tamaa. Na hata wale marafiki zangu wa karibu hata wenyewe waliona kama nawaaibisha, nafanya vituko na kuwa katuni. Lakini niliamini kwenye comedy na Mwenyezi Mungu sio Athumani, akaanza kunisaidia, unaona akanisaidia mpaka watu wakawa wanaelewa, nikawa napata shows za nje, nimepata za Kenya, za Uganda. So maisha yanaenda. Amini tu unachokifanya bro. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Au sio?
Ndio hivyo.
Bwana shemeji. Upo na dada yetu.
Ndio.
Yeah, dada yetu kipenzi.
Ndio.
Kumbe kipindi kile kwa tunaenda kumvamia, kumbe leo ulikuwa unamtaka.
Sio nilikuwa namtaka. Alikuwa kwenye hisia zangu sasa nilikuwa namtakaje? Alikuwa kwenye hisia zangu. Mtu kumtaka ni, yani kumtaka ni ile desire ya kutaka kuwa na mtu fulani, unamfuata, unamwambia na nini na vitu kama. Lakini alikuwa tayari in my veins, kwenye mishipa yangu ya damu humu ndani.
We.
Lakini kuna mtu tu ndo alichanganya mambo, alichezesha antena kidogo, chenga chenga zikaja, ndio kikatokea kilichotokea hicho.
We. Nani huyo?
Na sitaki kuyarudia sana, lakini sasa
Nani? Ebitoke au Ariando?
yani Mlela kuwa na Mlela kuwa na nini na uhusiano na dadangu, at the same time akawa anajaribu kuroll na huyu. Mlela hakuwa na uhusiano naye, lakini alikuwa na ukaribu sana, ni kiasi ilikuwa inapelekea huko, alikuwa anataka.
Tuanzie hapa.
Yeah.
Ukikutana na Mlela sasa hivi utamuita jina gani?
Mimi sina bifu naye.
Utamuita jina gani? Shemeji, mme mwenzio au
Da. Ni swali lake hili. Mme mwenzangu atoka wapi? Alafu nilikuwa sijakusikia hapo mwisho. Mme mwenzangu atoka wapi? Mlela ni shemeji yangu. Mlela kwa Ebitoke.
sitakaje kuchukua mchumba?
Wewe ushakuja kumuona hata siku moja wamekaa na wamelala kitandani pamoja na Beyonce, ushawahi kuwakuta? Ushawahi kuwakuta wanakuchikwichi hawa wawili?
Hao.
Kwanza huyu hapa hajawahi kutumika hata siku moja.
We.
Mimi mwenyewe mimi toka kipindi nimeshaondoka, unajua sasa hivi siishi na Ebitoke, nishaondoka nyumbani. Tokea kipindi nimeondoka huko mpaka sasa hivi sijawahi kufanya chochote huyu. Msifikirie ni rahisi kama hivyo. Tuna spend tu hela, tuna spend starehe zetu na nini na kila kitu, lakini sijawahi kufanya hicho.
Kwa hiyo huyu Maria.
Mpaka nimuoe.
Kwa hiyo Maria. We.
Kabisa yani.
Hem, tunyoshe hapa, kukutana na Mlela utamuhitaji?
Mlela yuko na Ebitoke.
Eh?
Nitamuita jina lake Yusufu.
Hivi unakumbuka siku ile ulivyoenda kwa Mlela kumvamia baada ya Mlela kuwa na Bishosti hapa? Hivi uliongea maneno gani yale?
Bro, sikuna maswali mengine au una maswali mengine? Hayo ya kule yaishapita. Ile jazba tu.
Jazba.
Niliongea kwa jazba sana pale kusema unamharibia maisha mdogo wangu kwa sababu hajajitambulisha kwetu na nini, japo kwa sasa hivi kuna vitu tayari ashavifanya. Yeah.
Alafu ulimuhitaje huyu?
Nisha kumuita huyo kitu. Wali edit tu watu. Huyo baby watu wanataka kuchonganisha.
Si ulisema kinyago.
Mimi du. Wapi, hebu nioneshe. Mimi sijawahi kusema kitu kama hicho. We naye bana.
hajasema huyu.
Eh?
Nataka kuharibu pozi za watu. Hamna, mimi sijawahi kusema kitu kama hicho. Ni watu tu wanakuza.
Mnapendana
Mimi nampenda sana.
sana eh?
And I'm playing my part. Yeye hata kama asiponipenda.
Kwa akikuacha utatumia maamuzi gani siku?
Sasa mbona unaanza kuwaza kuacha? Huo si ndio uchawi sasa. Wewe unaanzaje kuwatabiria watu kuachana?
Akikuacha sura yako utaweka wapi baba?
Mimi sura yangu naendelea kuwa nayo tu usoni. Kwani hapa nilipo iko wapi? Bro.
Sema mna moyo nyie.
Ndio hivyo binadamu, kila binadamu ana moyo, unasukuma damu.
Eh? Kwa wewe baada ya kusukuma damu huku kufikia ombi lake mzee ukaupo tayari.
Eh.
We, ebitoke kwa wifi yako. Baada ya kuwa mke mwenzio.
Mm. Mm.
Nyie mnapendana mtu na wifi yake.
Sana.
Eh?
Tutapendana tu yani kama unavyosema hivyo.
Sasa kwa nini Ebitoke kwa wanapendana hawa bwana shemeji? Kuna Ebitoke kuandika nikimkamata sasa hivi simvui tena wigi na kuambia. Sasa hivi mimi namvua nguo za ndani. Oh, mambo sio mambo.
Ebitoke ana ni hii ni short tempered tu na yani unajua kila binadamu ana nyongo. Nyongo inatengeneza sumu mwilini, unaona? Kila binadamu ana sumu zake. Ukitaka kujua sumu ya mtu, venom ya mtu, mkasirishe ndio utajua yeye mtu ni wa aina gani.
Ebitoke ana sumu gani na huyu?
Na zile reaction za Ebitoke ana msimamo sana, ana msimamo, afu Ebitoke hataki kumvurugia habari. But she used to understand if, lakini it takes time Kwa yeye kuelewa situation, kwa situation ambayo tayari imemuhurt. Namuelewa. Ashapitia mazingira magumu, unaona, na vitu kama hivyo. Lakini ataelewa mimi ni kaka. Hata asipoelewa nitabakia kuwa kaka yake. Yaani hata asipomkubali huyu miaka 100, mimi nitabakia kuwa kaka yake, DNA moja.
Kwa nini yeye inamuuma wewe kuwa na huyu?
Ah, mi bwana bro, hao watoto wa kike, mimi niingilie ugomvi wa watoto wa kike. Mimi mwanaume, mtu ongee kuhusiana labda sijui Arsenal, Manchester, mimi na wewe yani wanaume. Sasa tuongee sisi tuna manage msanii.
Tuongelee kuhusu msanii wetu.
We.
Tumefungua kampuni mimi na baby wangu. Yes, inaitwa BJ Entertainment, Beyonce and Jay-Z of Africa Entertainment. Tunasimamia wasanii na kuna msanii ambaye tayari tumeshaanza kumsimamia anaitwa Paterne HP ambaye yeye sasa hivi yuko Marekani. Tumemchukua, tumeamua kumpeleka Marekani akapunge upepo huko na kazi zake anakuwa anafanya kule. Anakuja Tanzania huku zinaendelea kufanya vizuri. Lakini na pia tuna malengo ya kunyanyua wengine wapya, tu introduce kwenye game na hata wale ambao walikuwepo na wakapotea. Kwa mfano kama kuna kina TID, TID tutakatumsaidie, ipo kwenye plan zetu, yes.
We. Kwa upo tayari kumiliki TID wewe msanii wako?
Yeah, kabisa. Tumrudishe kwenye nani katika ulimwengu wa muziki. TID alishapotea muda mrefu kwenye ulimwengu wa muziki. Umeona? Amebakia tu ni yeye, ni yeye. Sasa sio nyimbo ile. We need to present the country. Tunatakiwa tuiwakilishe nchi kimataifa. Sasa huwezi kwenda labda nani Ulaya ukaanza ni yeye, ni wazungu watakuona ah, huyu naye nani? Yaani ukisema ni yeye wanauliza nani? Unaona?
Unaonyesha TID kapoteza.
Ah, kwenye muziki? Yeah, kwenye muziki ni kitambo sana. Kwa hiyo yule
Kwa kapoteza.
kwenye game kalipoteza, kashapotea muda mrefu. Kwa hiyo na si kwamba labda TID
Kwa TID tena sio msanii, ni muongeaji, ni comedian utakao sema hivyo.
vituko vingi. Sasa kama he needs to make money, TID anatakiwa atengeneze pesa. Na si TID tu, mbona umemkazania TID? Kuna Q Chief na kuna yule mwingine ulinionyesha jana Q Boy. Alinionyesha kuna kijana mwingine Q Boy.
Q-boy.
We.
Alinionyesha kuna huyo kijana.
Nani vile?
Q-boy.
Yeah.
Oh, unataja vizuri hiyo. Hebu rudia tena.
Yes, na kuna huyo. Kwa hiyo tunataka tuwasaidie, lakini tukiwa tayari tumeanza na msanii wetu hapa. Yes.
Ah, mmemwezio Q-boy.
No, hizo story nazisikia kwako.
Eh?
Bro, listen, I'm a Rasta man, bro. And I don't mind on the small, small, small things like, you know. Alafu mpenzi wangu, ukitaka kumla bata usimchunguze bro.
Nani mpenzi wako?
Wewe unafikiri niko na mamangu hapa?
Huyu. Kweli? Eti lipenzi serious?
Eh.
Kabisa.
Wewe ndo unajua leo.
Tegemee wiki ngapi penzi mtaachana?
Hatuwezi kuachana.
Hatuwezi kuacha, labda tuzeeke au tufe.
Hatuwezi kuachana.
Yaani huyo akifa nani akifa mimi nakufa naye. Anakufa leo na mimi nakufa. Yaani akifa saa 5 mimi saa 6 ninaza.
Waambie wenzangu, mmesikia? Akifa saa 5 bwana, mimi nitawakumbusha hapa.
Mimi
Hatuwezi kuachana.
Beyonce, kwa tabia Beyonce unaijua?
Nishakaa naye namfahamu.
Unaijua tabia yake?
Kwanza hata unajua kwanza hapa sipo nyumbani nipo naye naishi naye. Unajua hilo?
Eh?
Analala, anaamka, anafanya nini, anakwenda kuoga, anarudi, anaandaa chakula, tunatoka wote, tunazunguka.
Kwa Beyonce hapo.
Kwa nini sijue tabia yake?
Eh? Bana, tabia moja nikwambie.
Niambie.
Nikwambie.
Niambie.
Ah, Beyonce mimi alinitumia message.
Basi hiyo tabia kutuma message ataacha, nitamwambia atatumia tabia yangu.
Mimi aliniambiaje?
Mimi message sio, hata usiendelee huko, sio kaniumiza moyo tu, tuendelee.
Ananiambiaje Beyonce?
Anasemaje?
Eti weka kuweka tu. Kama vile kwa wenzako ukizingua naye kushoto anavutwa mpya kama ulivyovutwa wewe.
Fresh. Ila na enjoy. Ila kwa muda huu na enjoy.
Hata kwa Yusufu Mlela alienjoy.
Enjoy the moment. Atajua yeye mwenyewe.
Kiwe Msafi alienjoy.
Ah. Bwana huyu hapa anakuja.
Hata mtoto wa Zanzibar naye alienjoy. Kwa fungu gani baba?
Mimi sihitaji kujua hayo maswala. Na play part yangu.
Ukimfumania huyu na ex wake wa zamani utamfanyia kitu gani?
Nitamwambia babe, I'm sorry kwa kuwa usumbufu. Please. Sasa mimi natangulia nyumbani, alafu utakuja. Ufunguo umekaa wapi? Lakini baby, chaja yangu ya simu unayo hapo au iko nyumbani? Ah, iko nyumbani au nayo basi nisaidie. Sorry bro, pale yule ya kitandani, sorry bro, ex wake. Naomba nipe chaja yangu basi niwahi basi nyumbani. Utanikuta basi mimi nawahi au sio? Ah, sawa, ya hivyo.
Kabisa.
Nikimfumania ndo nitasema hivyo ya.
Kitenge sio kumsikia na mwanamke wala kampost mwanamke kuwa naye. Exactly, surprise pap, unakuta picha za uchi za Kitenge na mwanamke mwingine, utachukua hatua gani?
siwezi kukuta. Kwa alivyo hawezi kuwa na tabia hiyo ya kujirekodi rekodi, sidhani hawezi akawa na tabia kama hiyo. Yaani kwa jinsi alivyo anavyojiheshimu tu. Yeah.
Kabisa. Wewe mshukuru shingapi kasuka hapa shem?
Hizi amezisuka jana jioni. Hizi ni 6,550,000. 50 ni kwa ajili ya soda dada yule alikuwa anamsuka. Lakini jana asubuhi alikuwa na nywele nyingine sababu hizi amesuka usiku. Za jana asubuhi zilikuwa ni milioni 6 kamili. Kwa hiyo hizi hapa Gharama yake imeongezeka ni 550,000. Yaani 500,000 imeingia kwenye nywele, 50 ya msusi ule kwa ajili ya kuweza poteza muda na vitu kama ya.
Kabisa. Kwa maanisha naye atakuja kuwa comedian huyo.
Nisije kumsikia akiwa comedy. Kwa sababu unajua ili uweze kuna misingi ya kufanya comedy eh? Kuna misingi ya kufanya comedy na comedy ni kazi ya mtu. Mimi mpaka tunaongea hivi leo natoa pesa nyingi sana, umeona? Za kutumia tu. Hizi za gorofani hizi. Yaani ziko gorofani hizi, umeona?
Mambo haya.
Hizi za gorofani tumekuja kutumia. Hii ni comedy.
We.
This is comedy. Na nyingine zipo kwenye gari nje bado.
Ya maskini.
Na nyingine ziko benki.
Ebitoke lia mama, lia mama.
Sio pesa
Mimi nitakufuata Ebitoke. Zile hela zako bwana, kumbe kweli wanazo na wanatumia huko.
za Ebitoke. Sio pesa za Ebitoke. Nimekuwa nikitafuta hizi pesa muda mrefu. Umeshanielewa? Nimekuwa nikitafuta pesa muda mrefu.
Kweli pesa mbaya, kaona pesa na kukunguta.
Sasa kama nina vumbi baby afanyaje? Na hivi kazi vidogo vidogo, shughuli vidogo vidogo vya kutengeneza kola kama mimi nitafanya. Baby ananipenda sana, that's why.
Kabisa.
Yeah.
Mnapendana.
Tunapendana.
Mahaba tele.
Yeah.
Bwana, Simba wote mashahidi hapa.
Sawa.
Kabisa.
Sawa.
Mkija kuachana mimi niongee neno gani kubwa?
Sema mmeachana.
Mkija kuachana mtanilipa nini?
Mimi najua tukiachana sio utasema mmeachana. Huna neno lingine utakalokuwa unaongea na kitu ambacho penzi langu mimi sana sana nikichunguza nikiangalia kidogo kama penzi la Ray Kigosi na Chuchuansi.
Sawa.
Hata ukiwakuta pamoja hawana show kulambana, no.
Au na really like
Yes, na real na Aika.
Sawa, sio paka umefanana wale. Ile kigosi na naniliu.
Na sisi tutafanana muda sio mrefu, hii rangi inabadilika.
Yes, au kitaulo anko.
Wewe subiri uone. Pesa si iko afu mtu ananijali.
Kitu gani ambacho unachofeel kwa udemu?
Wewe ukimwangalia umuone kwanza mzuri. Sasa unaweza maswali gani wakati maswali uone alivyokuwa mzuri. I feel it bro. Huh?
Kabisa.
Yaani kama msosi, yaani unajua ule msosi, unajua kuna misosi mingine kwa macho ukiangalia ni mzuri. Sasa wewe piga picha unakula msosi mtamu afu unauangalia msosi wenyewe unaonekana vizuri.
Kwa msosi mtamu.
Blaza yeye. Mimi simfanyii mke wangu promo mbele za watu afu mwisho siku waje wajaribu watake kumapproach wanisumbue.
Umejuaje kama mtamu?
Najua watu wakubali leo atatupotezea potezea muda.
Bwana, mimi nanukuu hapa. Mimi sitaki umbea oh. Kuna siku nisha kufanya naye interview bwana, mama watoto wako. Akaniambiaje mtu akimpa 500,000 penzi linanoga. Sasa baba, hiyo kweli hapo roho yako unaiweka roho hapo.
Sasa 500,000 nao ni hela. Mimi sitaki bwana.
Eti unakumbuka interview yako tulofanya juzi ile?
lini? Lini? Mimi sijiuzi bro. Mimi sijiuzi, mimi sidangi.
Ndio?
Na hajawahi
Udange.
Nimeshapata mwenye real love inatosha.
kufanya hivyo.
Kwa hiyo udange.
Sidangi, sipendi kudanga, sijawahi kumdangia mtu.
Kwa nini unapenda mwanaume mwenye pesa kama udange?
Si niishi vizuri. Sasa mimi nataka nichoke choke. Mimi nataka ni
Kwanza yeye hataki pesa wewe.
Mimi sina pesa.
Wewe hutaki pesa. Hutaki pesa.
unataka pesa ndio maana unatafuta pesa.
Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja.
Mtihani mzito
Nikupe.
yangu mpe huyo.
Nikupe. Hizi mbele ya kamera, hizi hapa. Nikupe. Ndio nataka niwaoneshe watu kwamba mimi nina moyo. Hizi hapa. Baby, tutaenda kutoa zingine. Hizi hapa. 550,000. Nikupe. Hizi hapa. Nikupe.
Kwa hiyo sasa bwana Yusufu Mlela, wewe hela una, umezidiwa na bwana shemeji yako mme mwenzio, si tuhitaji tuunganishaje hapo.
Mbwa. Hayo unayajua wewe, hayo unayajua wewe.
Hivi siku ile ulisema Yusufu Mlela na Sinko nani bora kwa dada yako?
Nishakutajia ni Mlela.
Kwa Mlela akashindwa kumtunza huyo. Mbona ukakimbia?
Hawakuwa kwenye mahusiano, hawakuwa kwenye mahusiano.
Walikuwa kwenye nini hapo?
Hawajawahi kuwa kwenye mahusiano. Hao ni marafiki wa karibu sana. Na hata sasa hivi nikiona simu yake inalia pale jina Mlela, na sasa oya njoo pokee bana. Ah, acha nitaongea naye. Ah, no, ongea naye sasa hivi ni mtu ambaye wa karibu, labda inawezekana ana shida kule nini kitu kama hicho.
Kwa nini walikuvamia wakati Mlela alikuwa rafiki yako?
No.
Nataka kukupiga na wigo akakuvua mtu na dada yake.
Sasa si mapenzi pale Ebitoke anampenda Mlela. Mimi naishi siku moja tuwe pamoja.
Kwa naye anampenda mume wake Mlela.
Anampenda.
Anampenda mume wake Mlela.
Ndio.
Sasa niuliza mimi, unamuuliza yeye. Kasha kujibu.
Eti unampenda mume wako Mlela? Si mume wa dada yako?
Kwani
Mimi nampenda dada yangu Ebitoke na nitaendelea kumpenda siku zote na nitaendelea kumheshimu kwa sababu
Mume wa dada yako unamhitaji.
shemeji.
anajua, anajitoa akili huyo.
Mtoto wa dada yako atakuhitaji.
All in all, mimi na Mlela hatuna beef. Yule atakao ulikuwa siwezi kumuongelea kitu tofauti. Sina beef naye.
Kabisa.
Ya wacha waishi maisha yao. Dada yangu apate furaha yake, basi maisha yaendelee.
Na nani? Sasa mwanaume pekee unajua kumpigia goti mwanaume mwenzio. Wewe. Baba upo vizuri?
Ah, bwana huyo.
Jua mwanangu, swala la kumpigia mwanaume mwenzio, kumpigia goti, jua kipaji.
Sisi tumefundishwa heshima bro. Tumefundishwa heshima. Tumefundishwa unyenyekevu na uvumilivu. Huwezi kunikuta mimi ningeenda mitandaoni nikalia. Ushawahi kuniona hata siku moja nimelia? Do you think sina matatizo? Do you think sina changamoto? Do you think hamna watu wanaojaribu kunitia stress? Watu wanaojaribu kunikwamisha? Mpaka nafika hapa kwanza kila siku nakutana na watu tofauti tofauti, wengine wanataka kunikwamisha, wengine wanataka kunienjoy tu akili yangu, wengine. Lakini sijawahi kulia hata siku moja kwamba I'm strong, nina wisdom, busara na uvumilivu. Yes.
Kwa nini huje kumpost mwanamke yote kwenye akaunti yako na kusema kama mpenzi wako?
Sikuwa naye. Sikuwa na mpenzi.
Kwa siku zote ulikuwa single.
Nilikuwa niko single tu. Nilikuwa na enjoy maisha yangu, niko single mpaka nimpate yule nilikuwa namtaka. Yaani mimi tuseme ni kama ni mwindaji anasema nakwenda kuwinda leo nataka swala. Kwa kukutana na nyumbu, nyati, sijui twiga, sijui vitu gani unawapita hivi, lakini mpaka ufike umkute swala. Sasa nimemuona 1 in a million. Yeah.
Wewe piga kelele kwa Beyonce wake wa Buza wewe.
Wewe.
Bwana hem tuambie kwa shemera yetu hapa. Kitu gani ambacho kimekuvutia?
Kila kitu yani. Kila kitu chake kimenivutia.
Hivi uliniambiaga unapendaga nini paka mwanaume umkubalie?
Mwanaume ambaye anapenda kufanya kazi sana, ambaye ana malengo makubwa ndio mwanaume na
Bwana director wangu Patrick, nakuomba urudishe pale pale afu uklemishe, unasema?
mwanaume yani mwanaume hustle. Mwanaume anapenda kupata, mwanaume ambaye hakati tamaa, mwanaume ambaye atanijali na kunipenda na kunipa chochote ninachotaka.
Kabisa.
Yes.
Beyonce kabisa.
Ndio.
Beyonce wa Buza? Kweli?
Yeah.
Kabisa. Bwana mimi nakusini nikurudishe hapo. Ulisema
Wewe unajua wewe muongo sana. Yaani wewe muongo. Mimi nishakwambia. Napenda mwanaume atakayenipenda, atakayenijali, anayependa maendeleo, ana mambo mengi. Huyu hana mambo mengi. Yupo na mimi tu.
kabisa.
Na anapenda maendeleo.
Ana hela au ana hela?
Huyo pesa ipo baba hapo.
Kwa kwake umefuata pesa.
Pesa ipo hapana.
Mtoto wa Kichaga wewe.
No. Mimi ni Mchaga na napenda nipate mwanaume ambaye yuko na pesa zake, na napenda niwe na mwanaume ambaye anapenda kutafuta pesa kila siku kila siku. Hata akiwa na mamilioni ya mapesa, hachoki kutafuta pesa. Na huyu ana pesa lakini hachoki kutafuta pesa. Hachoki kuwekeza. Kila siku anawekeza ili azidi kupata na kupata. Unajua tajiri hatosheki na pesa, eh? Ndio maana matajiri hawalali, kila siku wanataka kuwa namba moja. Yaani tajiri namba moja anatamani kila siku au kila mwaka awe top.
Kabisa.
Yes.
Mbona shakupeleka kwa wifi yako Ebitoke?
Nitapelekwa. Mimi akinipeleka kwa wazazi itakuwa fresh zaidi kuliko hata Ebitoke.
Tunaanzia kwa dada pa.
Hapana, wazazi ndio kwanza. Hata mimi huyo siwezi nikampeleka kwa dadangu. Yaani nitampeleka kwa mzee Nkini na mke wake. Yes.
We, kaisa fumlela unataka kumpeleka hivi alifika?
Sasa nitampeleka rafiki yangu jamani. Yusufu Mlela kwanza kashatia baraka mahusiano yangu. Yes.
We. Ex yule ana roho nzuri.
Sana. Si rafiki, hakuna yani Yusufu.
Yaani ex yule ana roho nzuri.
Naamini na yeye kupitia yeye tutaelewana na tuna Ebitoke.
Yaani ex yule ana roho nzuri yule.
Sio ex wangu. Sina ex.
Eh?
Sina ex. Wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza.
Blaza upo tayari nawe kuja kukanwa kama Pilato hapa?
Kivipi?
Afumkana Yesu.
Kivipi?
Eh?
Kivipi?
Zako anakanwa hapa leo.
Sijasikia, nilikuwa nawaza vitu vingine. Nani kakanwa?
Yusufu Mlela
Mlela, yaani amekuwa kanwaje? Alikuwa na mahusiano gani naye?
alokufanya wewe ufunge kibwebwe na dada yako mzee tika. Twende nakwambia.
Yaani sielewi hata unaongea nini. Yaani kwa sababu
Hivi dada yako na bifu gani na Juma Lokole hapa katikati? Mbona kila kikutana wanaliamsha dude?
Juma tu ana mambo ya kike. Juma Lokole ana mambo ya kike. Yaani ndo alivyo. Kwanza hata ukimwangalia unamuonaje? Yaani ana mambo ya kike. Kwa hiyo yeah, basi ndo hivyo.
Mimi sijui.
Ndio maana wanafuatiliana sana na Ebitoke. Sio wanafuatiliana, ndio maana Juma anamfuatilia sana Ebitoke. Na sijui anaona wivu ya mahusiano ya kwa sababu pale anapo unajua adui yako anakuataki pale anapopaonea wivu. Kwa anakuwa anamwataki Ebitoke kulingana na mahusiano yake. Inawezekana Juma anamtaka Mlela. Sasa ni hivyo.
We.
Yeah. Kuna uwezekano mkubwa Juma anamtaka tabia hizo anakuwa na inawezekana Anamtaka Mlela, ndio maana anamwataka Ebitoke.
Eh?
Sasa Ebitoke ana shida gani ya kuonania kubishana na Juma?
Sijasikia vizuri anko. Juma anamtaka?
Ndio maana siku ile tulikwendaga kwenye nani kwenye shughuli moja ya Swahili Flix, Juma akaja amevaa kama Ebitoke.
We.
Yaani sijui alijuaje amevaa kama Ebitoke.
Wewe. Yaani Ebitoke sio mtu hadisi alivaje?
Kuna suti ambayo Ebitoke alikuwa kaivaa. Juma unaambiwa alikuwa anaulizia. Mimi kwa sababu kuna mtu aliniuliza hivi, Juma nyie mna mahusiano naye? Akasema hapana. Akasema amepita hapa anaulizia ulizia sana taarifa za Ebitoke kuna kuaje? Mimi nikamwambia mimi sijui chochote. Basi nikampotezea sababu nilikuwa mimi mwenyewe sijamjua kwamba yani kiundani Juma Lokole ni nani, yani nasikia Juma Juma, basi. Tunakwenda kwenye ile function ya Swahili Flix na shangaa Juma anakuja kavaa kama Ebitoke. Mimi kidogo lakini sasa Ebitoke gani ana ndevu Juma? Mara akaja akamfuata, "Hey, nimevaa kama wewe." Sasa ukiunganisha na doti nyuma unakuja kukuta kwamba anamuataki sana kuhusiana na mahusiano, ukaona hapa kuna kitu kinaendelea.
Kitu gani?
Tena alikuwa na Esma, sio Esma anamuita Esma wa dada yake Diamond, na onaga onaga tu kwa mtandao. Ndio alikuwa na Juma, ndio shoga yake sio.
Eh?
Yeah.
Ndo nani?
Shosti yake.
Eh.
Sasa yeye nini na yeye naye bwana ulizo maswali.
Ko shosti yake yule.
Tuongelee tu habari nyingine.
Kabisa.
Yeah.
Mimi nataka tumalize mzee. Tumalize. Bwana tukaanze na msanii gani kumsajili kwenye lebo yako? Tumalize hili swala.
Sawa. Tumeshamsajili msanii wetu wa kwanza anaitwa Paterne HP ambaye ana video yake, nyimbo yake inaitwa Show Me, audio amefanya producer Bonga, video amefanya director J yuko Marekani, na Paterne sasa hivi yuko Marekani lakini soon atakuja baada ya mambo fulani kukaa sawa na makorona kuisha. Huyo wa kwanza. Alafu kuna wasanii wengine ambao tayari wana nao pia tutaka tu introduce, lakini kwa sasa hivi bado tuna deal kwanza na Paterne. Lakini kuna wengine ambao walisha kuwepo kwenye game na wakapotea. Mtu kama TID. Tunataka TID na yeye tumrudishe kwenye game na tumrudishe Q Chief, na alisema huyu kijana nikumbushe jina na Q-Boy. Tumemwona huyo, mimi nimeshawishika kumsaidia Q-Boy kwa sababu ana maisha magumu. Yaani mpaka rasta kanyoa, yaani amekonda, asije akajiingiza kwenye madawa ya kulevya kwa sababu nasikia ndo anajiweka huko kwa sababu stress na vitu gani, kwa hiyo tunatakiwa tumrescue.
Kabisa.